Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni kwa mara nyingine tena tumekutana leo. Nimetembelea katika maeneo ya Mabibo jijini Dar es Salaam katika jimu ya Makatuni Pesa, huku jimu ya kocha Hamadi Kiungo, na nitaweza kupiga stori mbili tatu na mmoja wa mabondia ambaye atapanda katika pambano kubwa kabisa, pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022 katika uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Kumbuka mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na leo tumekuja huku Mabibo kwa ajili ya kuzungumza na Jackson Malinyingi kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media. Wala usiondoke, twende tukamsikilize Jackson Malinyingi ana lipi la kusema.
Kwa jina naitwa Jackson Elias Malinyingi. Maandalizi yangu mimi namshukuru Mungu, cha kwanza kwamba yako vizuri mpaka dakika hii, kwamba yenyewe na kwamba niko fiti. Japo kwamba kuna wengine anakuambia kwamba fiti kama chuma. Mimi sijawa kama chuma, ila
Washakufa huyo.
nimekuwa fiti kama barabara ya treni, sababu kwamba kila ukipita barabara chuma, tairi chuma. Yaani kwamba niko hivyo, yani kwamba mwenyewe natamani hata ingekuwa leo kwamba tusibwage. Lakini kwamba bila kusahau kwamba mbele ya makocha zangu hakuna kinachoshindikana. Mimi kitu ambacho nachomwambia kitu kidogo. Yeye kwake yeye kwamba kaona labda kwamba kupoteza kwangu mimi kashaona kwamba daraja. Mimi sio daraja useme kwamba kila mtu atapitia. Mimi nitamuonyesha kazi ambayo alikuwa nayo. Sababu mimi najua kwamba ngumi ndio kazi yangu. Na every day kwamba mimi mazoezi nafanya. Umeona? Kwa hiyo kwamba yeye alipokuwepo pale asija kaona mbona kapigwa na mtu fulani na mimi nitampiga. Hiyo never. Yaani kwamba yeye atoe naandika umie. Hapa mbele yangu kocha kwamba na kocha Hamadi Kiungo ana viungo vyote vile kwamba anavitimiza. Kuna kocha Omar Ramazani yupo pale. Yaani kwamba wote kwamba kazi kazi. Kwa hiyo yani kwamba sasa hivi anakuambia kwamba usicheke na nyani utambulia mabua. Mimi siwezi nikamhesabia laoni sababu kwamba mimi sio Israeli. Lakini kwamba mwenyewe langu moyoni. Unajua siku zote wanakuambia kwamba mwanaume umepewa kolomeo. Uwezo kalopoka siri ya ndani, hiyo siri ya moyo wangu. Mimi sina kwamba kitu nyingi kwamba cha kuambia. Lakini kwamba cha kwanza mimi namwambia Mwenyezi Mungu afanye mazoezi salama na asipate shida na wote, ili siku hapo kwamba tuonyeshane kwenye ringi pale tarehe 20 mwezi wa 11 uwanja wa Kinesi nyumbani, bam to bam.
Watu shazika hiyo.
Naitwa Amadi Andrea Kiungo. Maandalizi yako vizuri mpaka sasa. Hata mechi ingekuwa sasa hivi, sisi tuko safi, tumejiandaa, mazoezi tumefanya ya kutosha, na si mazoezi tunafanya kila siku, hatujiandae kwa ajili ya mechi. Tunajiandaa sisi kama timu, tunaandaa mabondia kusema muda wote wapigane. Kwa hiyo tumejiandaa, mechi hata light ingekuwa leo sisi tungepigana. Sisi vya ziada tumempa vingi, na kama wao ni jimu yao ni nzuri, Firestone ni bondia, kuna mabondia wazuri afu jimu yao ni nzuri. Lakini tutaangalia hapo hapo kusema ni jimu ipi ni bora. Kwa hiyo tarehe 20 na mwezi wa 11 hapo Kinesi utaonekana ubora umetoka wapi kati ya Manzese na huko Temeke. Kila mwanadamu kaumbwa na mdomo. Kwa hiyo kuongea siwezi kumkatalia mdomo wake kusema ongee vipi. Sisi hatuna kufuri za kwenda kumfunga yeye mdomo. Kwa hiyo kaumbwa na mdomo wake, kama yeye kathibitisha hivyo tarehe 11 mwezi wa 11 Mwenyezi Mungu akijalia atuweke salama salimini, wote tuwe hai, tukapigane tuone sasa yupi alokuwa mkweli. Mimi nachowasihi wafanye mazoezi ya kutosha, wajiandae vizuri, na kama mazoezi wanaanza leo wameshachelewa, wangeanza toka nyuma kabisa, ila wajue na walitambue kusema kipigo kiko pale pale. Kipigo kiko pale pale. Tunachoomba tu wana Mabibo, wana Manzese, wana Temeke, wana Kinondoni, mikoa tofauti tofauti wasogee katika uwanja wa Kinesi. Kiingilio ni kidogo sana, wasogee pale waje waone masumbwi. Promota yetu Semunyu katuletee hii fight, waje waone Kinesi, sio mbali sana. Kama Mabibo nauli ni miguu. Kwa hiyo tusogee karibu, waangalie tunachokifanya wana City Center Boxing Club ni nini.
Kwa jina naitwa Sandonga, ni bondia wa City Center Boxing Club. Kwa sisi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka tumefanya mazoezi muda mrefu sana kabla ya kuja mechi, na sasa imekuja mechi mzidi kujinoa. Sina mashaka na kapteni wangu, na muamini asilimia zote. Na mimi nasema gym coach sisi tuamini ushirikina, kama walifanya ushirikina hao hapa, sisi tunaamini mazoezi. Peter Toshi popote ulipo. Peter Toshi kokote ulipo. Mimi nakwambia kapteni wangu aliogopa kukwambia raundi ya ngapi, ila mimi ninapomuona jinsi alivyo train, yani ukitoboa raundi 4, njoo kwangu uchukue 50,000, nakupa 50,000 ukimaliza raundi 4. Sisi tunachoambia tu wangojee mwezi wa 11 tarehe 20, wataona heshima inarudi Kinesi, na mimi watangojee tarehe 26 mwezi wa 12 heshima inarudi Arusha. Yaani heshima lazima zirudi. City Center Boxing wenyewe wanajua. Yaani moto juu ya moto.
Hamna kupoa.
Mohamed Waziri, natokea Makatuni Pesa. Nimekuja kuangalia mabondia zetu hapa, kuja kuwapa support. Sisi tunatarajia ushindi, hatujawahi kuangusha City Center. Tuna mabondia wazuri na tutazidi kuwafua kama mnavyoona nyewe mmekuja kuangalia na wadau kama hivi mablaza wengi nini. Kwa sisi tunatarajia ni ushindi tu.
Ushindi tu.
Yeah.
Anaitwa Ngale Paulo kutoka Mabibo. Sisi matarajio yetu kwa jimu ya City Center, sisi hatuna cha kuongea, sisi tuna ushindi tu. Ushindi wa raundi ya pili na imani mara nyingi atampiga mtu kama ngoma, kama ngoma atapigika kama ngoma.
Kweli.
Sio kweli. Hawezi, maana mimi naamini mara nyingi katreni sana jimu ya City Center hapa. Kwa mimi na imani mara nyingi yuko vizuri, kajiandaa vya kutosha. Kwa mimi na imani ushindi wa kwetu. Ushindi unakuja Mabibo. Mabibo, Mabibo, ngumi zikotokea ni mawe tu, sisi tunaua mtu. Raundi ya pili.
Naitwa Bakari Mtumbishi, bondia na ukuja mpya, kizazi kipya. Waambie waongo sio kweli. Mimi navunja kauli ya waongo sio kweli. Kikubwa tuje kumuona Mali Nyingi anafanya nini? Hiyo tarehe 20 Mali Nyingi anafanya nini? Hii ndio Dar es Salaam Derby, tunataka tuoneshe watoto Mabibo sisi ni noma, watoto Manzese Mabibo sisi ni noma. Hatujawahi kupigwa. Wamepanda nini? Wamepanda nini? Boti ya vibwengo. Waambie sasa Temeke. Wamepanda boti ya vibwengo. Amtoboi. Tarehe 20 Amtoboi raundi ya pili tu. Anakaa mtu Mali Nyingi. The Wonder Kid in the building.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umewasikia bwana City Center Boxing Club wakikwambia siku hiyo Peter Toshi ataacha ubongo wake pale Kinesi. Huko Peter Toshi alisema yeye ndiyo Peter kapita na atapita nao bwana wazee wa makatuni pesa. Mimi sina tena la ziada, nilikuja kutembelea huku kujua wanalipi la kusema kuelekea Boxing Derby 2022 Novemba tarehe 20 pale Kinesi. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Bye bye.